Tulikuwa tumekuarifu kuhusiana na tumbo joto lililotolewa na ripoti ambayo bado haijatolewa rasmi kuhusiana na BBI huko Kilifi. Pia viongozi na hata Narok wanatoa hisia zao tofauti tu kuhusiana na ripoti hiyo ambayo huenda ikatolewa hivi karibuni.
Kwa sasa tuko na uongozi wa serikali kuu, serikali 47 za kaunti na serikali 290 za maeneo bunge. Hiyo ina maana kwamba katika kila eneo bunge tuko na serikali za watawala ambazo ziko pale. Hizo ni serikali. Lakini napendekeza katika taifa letu la Kenya, katiba inapofanyiwa marekebisho, basi kuwe na serikali moja kuu na serikali nane za kaunti. Hii ina maana kwamba serikali za kaunti zipunguzwe ili ile mikoa nane ambayo tuko nayo katika taifa letu la Kenya iweze kuwa kaunti.
Inatupasa kwanza kama tunafanyia katiba marekebisho au masuala yote yale ya sheria, sisi wa Kenya inatupasa ituje kwa pamoja tujiulize, je, haya masuala ambayo yanatakana yafanyiwe marekebisho au katiba, je, ni nani ambayo yataegemea kwa nani? Je, ni kiongozi au ni mwananchi? Je, na wale ambao wanataka kurekebisha hii katiba, je, ni maslahi yao ya binafsi au ni maslahi ya nchi na wananchi?
We wish to ask the president and those who, the prime minister, watoe hii kitu because the anxiety in this country is so big. It's so big. And we need it to finish. But for my personal opinion, mimi nasema ya kwamba we will support BBI because hata wale wachache kama sisi wa Masai kwa hii nchi tutasikiza. Kama ni prime ministership itakuja kwa bunge, we will vote there. Na sisi tutasupport, wacha ikuje huku.